Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kunipa nafasi ya kusimama ndani ya bunge hili tukufu ili niweze kutoa mchango wangu wa mawazo ambao binafsi naamini unaweza kusaidia taifa langu kwenda mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru awamu zote sita za uongozi wa taifa letu. Shukuru hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mzee Mwinyi, Benjamin Mkapa, Jakaya Mrisho Kikwete, hayati Magufuli na sasa tuna Mama Samia Suluhu Hassan. Watu wote hawa wanaendelea kupeleka taifa letu mbele. Mimi kama Mtanzania nina kila sababu ya kuwashukuru kwa sababu wamefanya maisha yangu yamekuwa bora kwa mambo walioyafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme ambacho nimezoea kukisema kila siku na nitakirudia tena na nitakirudia tena na tena tena, ya kwamba tuna rais smart, tuna rais intelligent, tuna rais clever, na nitatoa sababu. Huko nyuma niliwahi kusema alipewa pesa za barakoa akajenga madarasa. Sasa nataka niwaambie kitu kingine leo. Tanzania inauza zaidi Kenya kuliko inavyonunua. La kwanza. La pili, uchumi wetu umekuwa ndani ya miaka miwili kutoka dola bilioni 69 mpaka 85. Lakini la tatu, ndani ya muda mfupi amefanya kile ambacho wengine kiliwashinda. Demokrasia. Amefanya jambo lilokuwa linamtia hofu kila mtu la kuruhusu mikutano ya hadhara ya upinzani. Amefanya jambo kubwa sana la kwenda mpaka kwenye mkutano wa umoja wa kina mama wa Chadema. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba amebadilisha taswira ya nchi yetu kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukimwona makamu wa rais wa Marekani amekuja hapa akatamka, Marekani ikatamka ya kwamba Tanzania is a democratic country, tumemaliza. Hiyo peke yake ni smartness. Nataka niwaambie hiyo ni smartness. Subirini muone misaada itakapomiminika kuja hapa nchini kwa sababu ya kitendo hicho kilichofanyika. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais na namtia moyo aendelee kufanya kazi. Aelewe kwamba watu wote hawatakubaliana na anachokifanya. Na Mheshimiwa Waziri wa Fedha pia nikutie moyo sana. Kazi yako ni ngumu. Unafanya kazi ngumu sana ambayo sio rahisi kueleweka. Lakini tukumbuke Henry Ford alipotengeneza gari, watu walikuwa wamezoea farasi. Watu walikataa gari. Lakini baadaye walipozoea gari wakakataa farasi. Kwa hiyo yako mambo ambayo sio lazima sisi wote tukubali, ili mradi lina maslahi ya taifa, ili mradi jambo hilo sio maslahi ya mtu binafsi, lifanywe hata kama wengine hawakubali. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuyasema hayo, nishukuru sana kwa jimbo langu. Jimbo langu mimi Shigongo Eric Buchosa limepiga hatua kubwa ndani ya muda mfupi kuliko miaka 10 yote iliyopita. Barabara zinapitika, miradi mingi ya maji, tumejenga madarasa, tuna chuo cha VETA, tuna kivuko kipya cha kwenda Kome cha bilioni 8 haijapata kutokea. Nisipomsifia rais wangu nimsifie nani? Najua waheshimiwa wabunge, niwaambie kitu kimoja, hakuna jambo baya kama kumsifia mtu sifa za uongo. Ni sawa na mimi uniambie nina six pack na wakati na kitambi. Unapunguza heshima yako. Mimi niseme ukweli, ukisifiwa sifa za uongo unamdharau anayekupa sifa. Na mimi natoa sifa hizi kwa rais kwa sababu ni mambo ya ukweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa niendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, nachangia mambo makubwa mawili tu. La kwanza, kukua kwa taifa letu. Tanzania, nchi yangu ninayoipenda, inakuwa. Ni rahisi sana sasa hivi mtu kuzunguka huko akafanya mikutano yake ya hadhara akawaaminisha watoto wetu kwamba hakuna kinachoendelea na watu wakaamini. Mheshimiwa Spika, mimi ni wa zamani kidogo, nimeshuhudia marais wengi, lakini ngoja niwape Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe takwimu chache hapa kuonyesha kwamba taifa letu linakuwa, ili kusudi tutembee kifua mbele, tusitembee kwa unyonge. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 1961 tulipopata uhuru, barabara za lami zilikuwa kilomita 1300. Leo unavyoongea tuna kilomita 14,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 61 life expectancy, umri wa Mtanzania kuishi kwa miaka 38, leo tuna miaka 68. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na chuo kikuu kimoja, leo tuna vikuu 47. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na hospitali za wilaya na mikoa 96, Leo tuna 1030. Tulikuwa na vituo vya afya 22 nchi nzima, leo tuna vituo vya afya 4030. Tulikuwa na zahanati 1332, leo tuna zahanati 7458. This country is growing. Hii nchi inakuwa. Tufike mahali tukubali kwamba nchi yetu inakuwa. Asije mtu hapa kutuaminisha kwamba hakuna kinachoendelea. That's a lie. Najua tunaweza kutofautiana kuhusu spidi, wengine wanaona tunaenda polepole, lakini this country is growing. Watoto wetu wanaonisikiliza huko nje wasidanganywe na mtu yoyote, nchi yetu inakuwa. Tuendelee kufanya kazi, muda sio mrefu tutakamata uchumi wa Afrika na hatimaye kuheshimika zaidi tunavyoheshimika hivi sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, umaskini wa kipato. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natoka familia maskini sana, na kwa kweli nauchukia sana umaskini kwa sababu ulinitesa sana nikiwa mtoto. Mungu kanitoa huko, lakini mimi peke yangu kutoka sio kwamba wameisha, kuna watu nimewaacha wengi huko nyuma. Ndio maana napambana na umaskini kila siku. Kwa miaka 23, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezunguka nchi hii miaka 23 kwenye vyuo, kwenye makanisa, napambana na umaskini, kuelimisha watu mbinu za kutoka kwenye umaskini. Nimeandika mpaka vitabu kwa sababu siupendi umaskini practically, kwa sababu una mateso. Mheshimiwa Mwenyekiti, taifa hili ni tajiri. Tanzania nchi yangu ni tajiri. Ngoja nikupe data kidogo. Tanzania kwa makaa ya mawe ni ya 87 duniani. Tanzania kwa gesi ni ya 82 duniani. Tanzania kwa helium ni ya kwanza duniani. Tanzania kwa dhahabu ni ya 80, ni ya 19 duniani. Tanzania nchi yangu kwa almasi ni nchi ya 17. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii ni tajiri. Hatutaki kuendelea na umaskini wa kipato. Watu wetu wanatakiwa tuwasaidie kubadilisha sisi utajiri huu uweze kuwa pesa, maisha ya watu wabadilike. Tunahitaji pesa kwenye mifuko ya watu wetu. Watanzania unapowaambia wana GDP ya bilioni 85 wakati mchele shilingi 3,500, hawaelewi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tufanye nini? Muda ni mchache. Tufanye nini kuwasaidia Watanzania wawe na kipato? Cha kwanza, let's invest in agriculture. Nataka kumsifia sana Mheshimiwa Rais wangu, kumsifia Mheshimiwa wangu Waziri Bashe kwa jinsi ambavyo Tanzania imeamua kuwekeza kwenye kilimo. Ni kilimo pekee yake itawasaidia Tanzania kutoka kwenye umaskini na kuwa na kipato. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tuwekeze kwenye mbegu, tuwekeze kwenye masoko, tuwekeze kwenye teknolojia, watu wetu waweze kulima. Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme na niseme ya kwamba tuwekeze kwenye kilimo hasa hasa cha mazao ya chakula, food crops. Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza ukalima maparachichi, it's okay. Ukalima pamba, it's okay. Ukalima chai, it's okay. Lakini wazungu wanaweza kaleta sera zao za ushoga hapa, ukakataa sera zao, wakasema unajua maparachichi ya Tanzania yana sodium bicarbonate. Wakasema tuwanunui. Lakini chakula, tukilima chakula na hakika tukawa soko la chakula cha Afrika nzima, food, nataka kuhakikishieni hatuna sababu ya kufunga mipaka. Kwa nini tusiwe soko la chakula la Afrika nzima? Watu waje wanunue chakula Tanzania. Tukifanya hivyo watu wetu watakuwa. La pili la muhimu sana, nataka kuona Watanzania wazao wanawezeshwa kiuchumi. Bajeti ya mwaka huu trilioni 44. Natamani fedha hizi zibaki kwa vijana wa Tanzania. Nishaongea mara nyingi, Watanzania wamechoka kuona wageni wakija hapa wanatajika wao waendelea kubaki maskini. That's not right. Mheshimiwa Mwenyekiti, siwezi kwenda India leo nikapewa tenda kuchapa vitabu vya sekondari. That's a lie. Lakini Wahindi watakuja hapa watachapa vitabu vya watoto wetu wa shule. Kwa nini? Nataka kuona wazawa wanawezeshwa kushikilia uchumi wa nchi yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakusema ipo sheria ya manunuzi. Hebu sikiliza sasa uone. Sheria ya manunuzi ambayo nalalamikia kila siku inasema eti kwenye kusupply mwisho ikifika bilioni 1 hiyo tenda inabadilika inakuwa international. Hebu ona sheria hiyo mmetunga humu ndani kwamba tenda ikifika bilioni 1 inaenda international. Eti mimi nipambane na Mturuki, nipambane na Mchina, nipambane na Mwingereza? Haiwezekani. Nataka hiyo sheria ibadilishwe ili Watanzania waweze kushindana na watu wenye mikopo ya dola 2. Sisi tuna mikopo ya dola 22 ya CRDB. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie.
Malizia Mheshimiwa, sekunde 30.
Kama tunataka kuisaidia nchi yetu, tuwasaidieni Watanzania washike uchumi wa nchi yao. Mambo ya kuwa mashuhuda wamechoka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie jambo la mwisho kabisa kwa upendeleo ulionipa. Namuomba Mheshimiwa Waziri, panua wigo wa kodi. Naomba nikushauri, kutegemea kodi peke yake kama chanzo cha mapato haiwezekani. Nataka uwezeshe sekta zetu kwa pesa za kodi ili sekta ziingize pesa kwenye pato la taifa. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Eric.
Asante sana, shukuru.
Asante sana.